Habari zenu? Yeah. Mimi naitwa William Jaom, Bunge la Mwananchi President. Mimi naitwa William Jaom, Bunge la Mwananchi President. Hiyo ni yako. Hiyo ni yako hiyo. Last time wakati tulipatana hapa tuliongea na tulielewana. Kuna allegations zinaendelea na tulisema tuweke time ya investigation, na hiyo time ya investigation ilikuwa leo ndio watupatie report. Sasa sijui akina nani wako na report CJ, na kama sijaenda sana, hata soja, kuna vita zingine kama we ni soja unaweza shindwa, si ni ukweli? Alafu kuna vita zingine unaweza lakini wakikushinda kuna vile utakuja. Sasa hii mambo ya bunge, hii uongozi iko hapa ya bunge, isifanye watu wakuwe na kidonda nyingine yenye haezi pona, na watu wasiongee ni kama leo, yani dunia inaisha leo.
Leo.
Usiongee kama dunia inaisha leo. Saa zingine unaweza ongea kwa umati, ukibaki peke yako utafanyaje? Hii uongozi wa bunge mimi naijua, lakini kuna wengine wanafuata upepo. Na mimi wacha niwaambie, mimi sikimbii, labda hiyo kitu nipate hapo, niwekwe kwa gari, kwa jeneza, nipelekwe wapi?
Nyumbani.
Lakini hizi ndogo ndogo mimi siwezi kimbia. Na usifanye kitu ati kuna
Umati.
utabaki peke yako.
Peke yako. Ala.
Kama hii uongozi wa bunge, kuna mwingine hapa ni catalyst, anataka kugonganisha watu, kwa sababu hata ukichukua mtu hapa sasa hivi mweke hapa, Jaoma amekukosea nini?
Hakuna.
Atakwambia anafuata hawa, anafuata hawa. Sasa mimi najua hii uongozi wa bunge isifanye watu wakuwe yani na akili nyingine kama hatutakuwa kesho, ati inaisha tu leo, dunia imeisha.
Meisha.
Usitumie hii bunge kugonganisha watu. Na mimi nawaambia uchaguzi ukiitwa leo, utatuambia reasons za kufanya hiyo uchaguzi, reasons za kufanya uchaguzi.
Chaguzi.
Hapa kwa bunge tuko na katiba, utatuambia reasons gani kwa nini tunafanya uchaguzi. Na usifanye ati Jaoma amefanya nini, Jaoma amefanya nini. Sasa yani imeleta mambo mingi. Mimi naweza toka kwa bunge ubaki hapa, the following day mkuwe na vita kama hii. The following day mtakuwa na vita kama hii, mtatatua aje kama hii yenyewe imewashinda kutatua? Lakini mimi nawaambia, mimi ndio president unless tuambiwe hii uchaguzi itafanywa lini. Mimi ndio president. Mimi hata leo mtu apewe Biblia hapa leo, yeye akuwe president
Kivyake.
Yes.
Hii kiwanja ni kubwa, akuwe president kivyake. Mimi ni
Wabunge.
Mimi ni wabunge unless otherwise.
Ai.
Kama kuna kitu kingine, Lakini mambo ya upresident sasa watu walete vita. Vita ni ya nini?
Hakuna.
Sasa hiyo ukinigonga hapa Jaom unigonge. Alafu tuseme wewe umegonga Jaom, sawa?
Then
Then uongozi wa bunge una mshahara hapa.
hakuna.
Sasa hapa inagonga 2 years. Mimi ndio president unless otherwise. Tuambie. Utuambie. Utuambie nini naendelea. Sasa DJ, mimi naregesha hii kwako, tuambie report vile ilikuwa, lakini haya maneno madogo madogo haya hizo
Tuache.
Hizo ni wache.
watu waache maneno madogo madogo.
Imeisha.
Watu wameongea mingi, ni kama yani dunia inaisha leo. Sasa tuseme unafanya kitu ya ukweli, lakini mtu mmoja hivi. Mi wakati nilipelekwa industrial area na tulifanya ile kitu kwa umati, nilibaki mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Mimi ndio nilikuwa nalia industrial area mi peke yangu, sio na mtu mwingine. Nao marafiki hiyo time ukiwapigia simu, simu haingii. Sasa tusifanye vitu zingine sasa. Mimi ndio president, my friend.
Thank you very much. Thank you very much, Mr. William Ochola. Those are important information that you must take note.
Yeah.
As we continue with Bunge la Mwananchi Jacaranda, it is important also to note that we have got future and our history. And therefore, I want to invite one more person so that we finalize all this. Mr. Makodongo. Makodongo, come in. We are expecting you as an outgoing Auditor General to give us the report on one, auditing of chairs, Bunge la Mwananchi Jacaranda, Amorphous money, Bunge la Mwananchi Jacaranda, and Bunge's phone, Bunge la Mwananchi Jacaranda. We are expecting your report now. It is exactly 2 weeks. Proceed.
Okay, wanabunge hamjamboni, mko sawa? Mimi pia niko sawa. Vile mnajua mimi naitwa Mark Odongo na mimi ndiye auditor. Kuna shida ya masikio, ninajaribu nimeitune vizuri sana. Okay, najaribu kusema hivi Mr. CJ. First of all, wacha niseme ni asante kwa sababu umenipatia hii nafasi ili ni address hii umati ya Bunge la Wananchi Jacaranda. Najua wengi wameongojea hii ripoti sana, kwa sababu tangu hii uongozi ianze ama tangu mimi mwenyewe niingie kwa hiyo ofisi sijaileta ripoti kwa hii floor. Reason being, kulikuwa na dosari pahali yenye mimi kama auditor lazima nianze from page 1 to the last page. Kwa hivyo Mr. CJ, mimi ningependa ningekuomba mbele yao watu niongeze another one week, kwa sababu ile kazi nilianza haijaisha. By next Sunday I will come with a clear report, because yenye niko nayo sahi is not enough to feed you with.
Patie tu hiyo yenye iko.
So
Yenye iko ndio utupe. Hiyo ingine uende umalizie.
okay, I don't think if I will go as per your opinion, but the one I'm saying will be the final.
Yenye iko ndio watupatie.
So if you are standing there expecting that you are going to direct me on what to do, I have to feed this head with the evidence and the clear report. So you can't tell me to give the enough that I've gathered. I just have to bring the all details of this Bunge la Wananchi Jacaranda. Thank you.